Hello guys, karibuni tena katika channel yangu ya JohnTech Media Expert. Huku naweza kufundisha mambo mbalimbali yanayohusiana na mitandao ya kijamii na jinsi gani unaweza kujiingizia hela kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kwa somo letu la leo ningependa kukufundisha ni jinsi gani unaweza kuupdate application zako, application ambazo ni kama Facebook, Twitter, YouTube na zinginezo. Bila kuchelewesha muda, ningependa uangalie application iliyoandikwa Play Store ambayo inapatikana hapa juu kwenye simu yangu kwa juu, chini mstari wa pili mwanzoni, na utakuwa ubonyeze hapo. Kisha bonyeza itakuleta kwenye Play Store. Huku ndo unaweza kudownload application nyingi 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 tu. Basi bila kuchelewesha muda, angalia tu kwenye kona mkono wako wa kulia hapo juu na herufi imeandikwa J, bonyeza hapo. Ukibonyeza hapo itakuleta hapa, itakupa options zingine, lakini utatakiwa ubonyeze manage app and device. Bonyeza hapo, kisha bonyeza hapo itakuleta moja kwa moja upande mwingine, na hapo utapewa machaguo ya kuchagua. Hivyo basi ningependa uchague neno la pili linaloonekana hapo, updates available. Ukishabonyeza hapo itakuletea application ambazo zinatakiwa ku update. Hizi ndio application ambazo ziko tayari kuzi update. Kwa hiyo ukihitaji kuzi update zote, uta update zote ambapo utabonyeza hapo juu, lakini ukihitaji ku update moja moja, basi haina budi utatakiwa tu ubonyeze moja. Kama hivi unavyoona inavyo download. Hii ni Google Photo tuna download, imetumia MB 25 na ina hapa tuna update. Hapo utakuta wamekubadilishia features mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo utakuta tu wewe mwenyewe baada ya kurudi kule kwenye application yao. Hivyo basi hilo ndio lilikuwa somo letu la leo. Ningependa kuwaomba wale ambao hawaja subscribe katika channel yangu hakikisha wamesubscribe ili wasipitwe na taarifa yoyote pindi ninapoitoa. Asante sana guys kwa kunisupport yenu, kwa sababu support yenu ndio kila kitu kwangu. Asante sana guys. Thanks for watching.